Ndio hivyo hapa na mimi nikawatoetoe hapa mazingira. Embe mbili. Na hizo nyanya za 300 zitanifaa. Ndio nyingine. Nyingine. Maana ile lingine ile ni la nani, nikimaliza hili napiga piga hili. Pozea hapa utumbo kidogo. Ndio hivyo fadha life inakuwa tight sana.
Yaani umeniacha na njaa huko, wewe umekuja ni? Yaani kweli uko nyumbani umeniacha na njaa, wewe unakuja unakula kula hapa.
Wewe mama vipi fadha?
Nipe kwanza. Nipe. Nipe bwana, wewe unaniacha na njaa nyumbani unakula kula.
Wewe mama vipi unajua mimi simfahamu. Naomba bila mimi mwenyewe nishavurugwa ujue. Vipi mwanangu, vipi kwani? Vipi?
Huyu ni mama yangu. Haijalishi ana shida gani, sawa? Lakini hutaki kumfanyia hivyo.
Unajua usiniuzie uoga mwanangu, usiniuzie uoga. Mamako kaja anachukua embe langu. Kwanza hapa cha muhimu kulipa mia yangu, mimi nichukue embe lingine. Mimi sielewi, mimi sijala tangu jana ujue. Ameshachukua embe langu wewe ujue. Alafu nige hela nyingine ninunue embe langu, nige mia ninunue embe langu.
Chukua, nunua embe lako hapo.
Wewe vipi? Mimi sijali alafu kuhusu mama ujue mimi mwenyewe nishavurugwa na maisha yangu. Sijala tangu jana mimi sielewi.
Pole mama.
Alafu mimi naishi kivuli.
Pole. Usifanye tena hivi kwa mama yangu. Usifanye tena hivi.
Mfungie ndani, mimi nakushauri bro. Leo kachukua embe langu jua siku atakuja kuharibu vitu vya watu vikubwa, vitu vya thamani. Anaweza kala hata mikate ya watu huko inauzwa 1000, 2000 shilingi ngapi huko, akaja akakutia hasara. Nige na embe nyingine. Da. Yaani siku yangu ishaharibika leo.